Ayo, mambo vipi mdau wa FETY Media? Ni time nyingine hii nzuri kabisa tunakutana tena hapa FETY Media, same place FETY Media, media ambayo imetulia, haina makwarukwaru, haina mambo mengi. Tunajua kipi tunakifanya, tunajua kipi unachokitaka. That's why always we are on top, tuko juu siku zote. Ehe, cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa karibu na sisi, kujivunia pia sisi, kwa sababu unapojivunia sisi unajivunia kwa kushare links na marafiki zako bana. You know, FETY Media ni kitu fulani yo, yani unakuwa una add something kwetu, lakini licha wewe ku add kwetu unatufanya hata sisi tuweze kupata ile good power yenyewe ambayo we supposed to have kwa ajili ya kufanya kazi, ile performance nzuri, unakuwa basi wewe ndo source. So make sure una link up your friends wapate kujua FETY Media na mambo yake ambayo yanaendelea kwa FETY Media, sio tu kuijua kwa ile nembo yetu pale ya FETY Media on YouTube. Hapana, kujua pia what tunafanya ni wewe kusababisha zaidi kutuma more rings kwao wapate kujua kipi tunafanya. Hawezi wakajua tu kwa sababu umeambia kuna FETY Media ndio wajue kipi tunakifanya. They must to get into FETY Media kujua kile tulichokuwa nacho. Mengi mengi tumekuandalia kwa siku ya leo, mengi mengi tumekuandalia katika mwezi huu, mengi mengi tumekuandalia katika mwaka huu. As you know, tuko mwezi Agasti. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tulikuwa tumefika, tulianza January then tukaja mpaka mwezi Juni pale, tulikuwa katika nusu mwaka, lakini pia Mungu akatu bless ku miezi tena mingine miwili tumepata kuiona, and we hope tutafika pia mpaka Disemba huko inshallah. Mungu atupate kutusaidia tupate kuona bila shida yeyote ile. Ni jambo la kushukuru sana Mungu. Mwaka huu kuna mengi makubwa kabla hujaisha yatakujia hapa FETY Media. Stay tuned my friend, wherever you are, kuna mengi yanakuja. Niko na mwenzangu na jina lake ni
Naitwa JR Austin, ni mdau wa masuala ya burudani, michezo, mikasa ya vyote tunadili navyo hapa hapa ndani ya FETY Media. Kwa hiyo ungana nasi mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mambo mengi zaidi. Kikubwa tu utupe sikio lako, kwa sababu utakuwa umejipatia madini ya kutosha. Yeah.
All right, Mr. JR, man of people, nimekutana na question. Why JR yuko very, yani sio mtu ambaye like yuko kwenye mood. Can you tell them unapitia nini? Au pengine hiyo tu the way you are, maybe ukiamka hivi unakuwa hivi na vile na vile.
Yeah, kwa sababu mimi nishazoea kukutana na mikasa, ndio maana nakuwa naongea sana kinyonge, lakini sio kwamba sipo kwenye mood. Kwa hiyo mikasa ambayo nakutana nao watu hahitaji utumie pawa, kwa sababu unavyowasilisha mkasa wa mtu, kuna wengine wanapitia matatizo afu unakuwa umechangamka, inakuwa haileti maana.
What about this tunayoenda ku provide kwao?
Yeah.
Ni mkasa, that's why wewe uko hivyo, au pengine ni kitu tu ambacho pengine uko na stress, maybe yesterday you didn't have money na nini ndio kinakufanya wewe uwe hivyo? Kwa sababu we don't talk about mkasa right now, tuko na kitu ambacho ni awesome ambacho tunakuja kupresent kwao kwa ajili ya burudani.
Jinsi ya kuongea tu, mimi uongeaji wangu ndio huo.
Umezoea kupresent mikasa.
Kwa hiyo unaweza ukahisi labda kabisa labda mtu hayupo, labda ana mawazo nini, hapana. Yeah.
It's okay, it's fine. Wacha tuende katika habari ambayo imetufanya sisi tuwe live here now. Live here. Aha, ni kuhusiana na ujio wa new song kutoka pale WCB. As you know, WCB is a label wanakwambia, na ina wasanii wengi kwa almost wasanii tano.
Yeah, watano kama sikosei, kuna D-Voice, Zuchu, Mbosso, Lavalava na Diamond.
Yeah. All right, wasanii watano.
Watano. Ukimhesabia Queen Darleen wanakuwa sita.
Queen like ame sign out na alikuwa not official kwenye label ya WCB. That's why katika into yeah, mwanafamilia.
Tuchukue kama ni mwanafamilia. Yeah.
Okay, sawa sawa. Asubuhi ya leo, siku ya leo tumependa kuamka na ngoma ya Nani ambayo ikimhusisha ndugu yetu Zuchu pamoja na ndugu yetu huyu D-Voice, kijana mgeni kabisa katika lebo, lakini vivyo mwenyeji katika music ya Singeli, lakini tumeona huko ameswitch ameimba Bongo Flava, Lil Bongo Flava. Una lipi la kuzungumzia kwanza ngoma yenyewe, and then tutakuja kumzungumzia pia D-Voice. After D-Voice tutakuja pia kwa upande wa Zuchu.
Nyimbo ni nzuri, nyimbo ni kali. D-Voice ni msanii ambaye anastahili kukaa pale Wasafi. Ni kwa nini nasema anastahili kukaa pale Wasafi? Kwa sababu vitu anavyofanya na Wasafi vinaendana. Ukiangalia wasanii wa Wasafi asilimia nyingi, ukianzia kwa Diamond, kwa Mbosso, kwa Zuchu, ni wasanii ambao hawatabiriki.
Ndio.
Singeli wanaua, wakija kwenye mapiano wanaua, wakija kwenye kuimba wanaua. Kwa hiyo
Wao kwa nini inatokeaga hivyo? Yaani wao everywhere wako.
Yani utaenda huku, utaenda kule, utakutana nao tu. Why wanaamua kufanya hivyo? Either it's just love, kufanya kwa upendo, or it's about business.
Kwa sababu ya biashara. Sababu muziki sasa hivi ni hela. Tunapozungumzia muziki, fanya kazi nzuri upate hela. Na unapokuwa unapata hela ina maana unafanya kazi nzuri.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mtu kama Diamond ni mtu ambaye anabadilisha na hataki akae na msanii awe yani msanii si msemaji, yani awe yani ajute, kwa nini nimchukue? Yani anachukua msanii ambaye anajua kabisa huyu kubadilika anaweza, na nikimbadilisha anakuwa. Kwa mfano kama Mbosso alikuwa anaimba tu, hatujawahi kumuona kwenye mapiano si nini, lakini alivyobadilika ajitafuti, yani amebadilika, sio kujitafuta, yani amebadilika, yani anaonekana kama mapiano, yani ni master, yani wa muda mrefu, Lavalava, matajiri si nini.
Ndio. Yeah, sawa.
Yeah.
Okay. Kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi nimeona kwamba wasanii wa WCB kumekuwa na kaugumu fulani kwa wao kwa uharaka kabisa kuachia ku release their album, ikianza na mpande wa Diamond Platnumz. As you remember, alikuwa ametu promise kwamba we got many promises kutoka kwake au kutoka kwao. Kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz kwamba atakuja this year soon, tuna drop our new album, kitu gani gani, a lot of things, a lot of rumors tumesikia chini kwa chini, tukawa tumezoea na haikutokea mpaka sasa hivi album ambayo alikuwa ametuahidi kuitoa. Lakini vile ikaja kwa msanii wake pia Zuchu, tukaona matangazo kwamba soon I'm going to drop my album nini na nini na nini, the first ready wa WCB hivi na vile vitu kibao, hajapata kuona album. Lakini mwisho wa siku tunazidi kuona vile release za kuachia hizi nini wanaita collabo au ngoma, lakini album bado. Unadhani kitu kipi ambacho kinawaferisha? Either self brand kwao au pengine anaona design kama album bwana, tutapoteza tu, mwisho wa siku tu invest a lot of money, afu mwisho wa siku tunakwenda kufaidika kwa ngoma 5, afu album na ngoma 7.
Unajua WCB ni kwanza kabisa ni brandi kubwa. Kwa hiyo hataki afanye kitu afu kionekane kidogo, wanaona kama anajishusha. Ndio maana wanaonaga hawakurupuki, yaani wanatoa kitu afu wanasapotiana. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba hawa mtu kama Diamond anataka atoe albamu eti ngoma moja ndio iende, afu hizo 10 na 10 au ziwe zinaelea, huo ni uharibifu wa pesa. Diamond ni mfanyabiashara katika muziki, hata mwenyewe nadhani ashaongea, anafanya biashara. Kwa hiyo aimbi tu ili apate tu jina, apate sifa, si apate nini, ushaona umaarufu. Kama umaarufu anao, ni mtu ambaye Afrika nzima kwanza inamtambua na saizi mpaka dunia nzima inaenda kumtambua. Kwa hiyo mimi nadhani hakurupuki kuachia, kwa sababu anataka atoe yote mawe, aweke historia, kwa sababu ashaweka historia katika kila ngoma afanya hit. Kwa hiyo na imani kabisa anataka afanye album hit.
Thanks so much for your time. Thanks so much for your time, my people ambao mmekuwa na sisi since we started mpaka sasa tumefikia mwisho. We love you so much. We really appreciate you and continue with us siku hadi siku. Kuna mengi makubwa tumekuandalia huko mbeleni, lakini vile vile soon tuko na surprise kubwa nyingi nyingi sana. The same place here FETY Media, tukutane siku nyingine, time nyingine, mahali ni hapa hapa FETY Media. We love you so much all.